Mwabuduni Bwana wenu ambaye amewaumba. Nyinyi watu mlikuwa hampo, baadaye mkawepo. Uwepo wenu aliyewaleteni ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na hakuwaleteni hivi hivi, aliwaleteni kwa malengo. Malengo yake makubwa yalikuwa ni nini? Wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sikuwaumba watu na majini kwa ajili ila waniabudu. Kwa hivyo ubudu rabbakum alladhi khalaqakum, mwabuduni Bwana wenu ambaye amewaumbeni nyinyi. Ndiyo malengo yenu makubwa. Mungu anatoa amri hapa, walladhina min qablikum, na wale waliokuwa kabla yenu. Malengo ya kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na amri ya kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, amri hii siyo ya umma huu tu. Walladhina min qablikum, na nyuma zilizopita nazo pia zilipewa amri ya kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. La'allakum tattaqun, huenda nyinyi mkawa wacha Mungu kama mtamwabudu Mungu haqiqata al-ma'rifa, haqiqata al-ibada, kama mtamwabudu Mwenyezi Mungu kisawasawa, la'allakum tattaqun, kwa 100% mtakuwa wacha Mungu, mkielekeza nguvu zenu kwenye kutambua uwepo wa Mungu mkajikurubisha kwake, nyinyi mtakuwa wacha Mungu, mtakuwa la haramu hamlitendi, la halali ndilo mnalolitenda. Asilolipenda Mungu mtaliacha, analolipenda Mungu mtalitenda. Ya ayuha nnasu, enyi watu, ubudu rabbakum alladhi khalakakum, mwabuduni Bwana wenu ambaye amewaumbeni nyinyi. Walladhina min qablikum, na amewaumba wale waliokuwa kabla yenu, la'allakum tattaqun,